Tabia zilizosababisha Paula aweze kuachika ama kuweza kuachwa na Rayvanny tayari zimeshagundulika jamani. Wengi sana walikuwa wanatamani kujua, je, ni kitu gani ambacho Rayvanny amekishindwa kutoka kwa binti huyu Paula ambaye amekuwa na urembo wote ukimtazama, na hata walivyokuwa kwenye mahusiano walikuwa wanapendezana kweli kweli, wakitembea wakifanya nini, mpaka watu wakawa wanampongeza Rayvanny na kumwambia yes, hili ndio rika lako sasa, sio kwa kina Faima wale ambao unaonekana kabisa mkitembea hivi, yani licha ya kwamba Rayvanny ni mkubwa, lakini kuna namna fulani hivi watu walikuwa wanapenda sana, japokuwa walikuwa wanananga na kusema kwamba Paula ni binti mdogo sana kwa Rayvanny, lakini ukitazama hakuna chochote kile ambacho kiliweza watu kukiendeleza. Baadaye ilifikia stage wakawa wameyazoea tu na kupenda zaidi mahusiano na kuyafurahia. Sasa na ndio maana ikawa ni shida sana kugundua ni kitu gani ambacho Paula hasa kilichomtoa kwa Rayvanny, na hivi ndivyo ambavyo vimepostiwa vijitabia tabia fulani hivi vya binti Paula ambavyo bila shaka vinawakera wengi. Na wanaume ukiona tu mwanamke amevizidisha vitabia fulani hivi, unajua wanaume hawapendi wanawake wale wanaongea ongea ama kufikiria vitu bila kujua uhalisia wa kitu, na hata wakiambia ukweli bado wanakuwa wanabwatuka bwatuka. Yaani ukitaka kumuini mwanamume wewe tulia zako tu. Yaani kuna namna fulani hivi ya kuisoma tabia na kunyamaza. Hata kama kuongea naye, ongea naye kwa utaratibu, ama kama umelihisi jambo usianze kwa kubwatuka ile unamfungulia mlango tu unaanza hapo hapo mlangoni. Hapana, kwa kweli mwanaume hapendagi vitu kama hivyo na anaweza kukubadilikia ndani ya sekunde. Kwa pengine ni vijitabia ambavyo Rayvanny binafsi hakuwa anavipenda sana kwa Paula, kaona okay, isiwe shida. Licha ya kwamba wengi wanafikiria huenda Rayvanny aliondoka kutokana na Harmonize, yani mchawi wa penzi la Rayvanny na Paula ni mama yake Paula ambaye ni Kajala. Kitendo cha kurudiana ama kwenda upande wa Harmonize ni kama Rayvanny aliona hapana, mimi siwezi kukaa hapa kwa sababu kwa vyovyote vile anaona kama kuna namna fulani huyu mtoto nitamtesa kwa sababu atatamani kuwa upande wa mama yake, na mimi sitaki kabisa upande ule kwa sababu kuna adui yangu. Kwa pengine akaamua tu aweze kuachana naye ili aweze kuwa na maisha mengine, kutoka kwamba Rayvanny hakuwa tayari kurudisha urafiki na Harmonize na mambo mengine kama hayo. Na ndio maana kipindi ambacho Rayvanny ni kama alituthibitishia rasmi kwamba ameachana na Paula, ndio Paula tukamwona amechachuka, amecharuka, kuongeza nguvu nyingi sana katika kumsapoti Harmonize na kumuita baba kwa mara ya kwanza, huku akimsifia baba yake Harmonize. Anaupiga mwingi, yani kwenye mziki anafanya bomba kabisa, na mpaka leo hii Paula amekuwa akizicheza na kuziimba nyimbo za Harmonize, jambo ambalo zamani hatukuwa tukilishuhudia ama awali hatukuwa tukilishuhudia. Pengine alikuwa anafungwa sana na yale mahusiano ya Rayvanny pale. Sasa hizi ndizo sababu ambazo zilisababisha pengine waweze kuachana, na sio kwa sababu ya Harmonize. Harmonize sawa, kanaweza kakawa kanachangia changia, lakini hivi hapa ni kutokana na tabia mbalimbali za Paula ndo ambazo zimekuwa zikimkera mwanaume huyu. Kuna hii post ambayo Paula mwenyewe ameishare kupitia kwenye Insta story yake hapa, na ukijaribu kuitazama hii, yani kuna huyu mmoja ambaye amebeba, yani kuna kikatuni fulani ambacho kimebeba hili dumu ambalo dumu hili limejaa maji. Humu ndani maji hayo ni kudeka, wivu, kususa. Yani hivi vitu vyote ni vya mtu mmoja. Yeye anadeka, yeye ana wivu na yeye anasusa. Kwa hiyo hapa aliposti kitu alafu akamtagi Paula. Paula akariposti hiyo kitu kwamba ni kweli ameappreciate kwamba hizi ni tabia zake, kweli anadeka, kweli ana wivu, kweli vile vile anasusa. Alafu Paula alimwambia huyu jamaa aliyeposti na kumtagi kumwambia kwamba niache, alafu akacheka. Kwa hiyo ni kweli hizi ni tabia za Paula, na watu mara baada ya kuziona ama kuona hivi vitu wakasema hizi ndizo tabia ambazo zimemkwaza Rayvanny, ama hivi ndivyo vijitabia ambavyo vilikuwa vinamuumiza Rayvanny na kuamua kuondoka katika maisha ya Paula kwa sababu hakuwa akipenda ule wivu wivu. Paula kumbe ana kawivu fulani hivi, na ndio maana story nyingi sana zilivyokuwa zinaongeleka kati ya Faima na Rayvanny, pengine kurudiana kwa kipindi kile ambacho Paula alikuwa na Rayvanny, Paula alikuwa hawezi kuzivumilia, ni lazima arushe vijembe, japokuwa sio kivile, lakini alikuwa haachi jambo likapita. Na nakumbuka waliblokiana ama waliunfollowiana karibia mara mbili hivi. Yaani waliachana na kurudiana kama mara mbili hivi katika kipindi cha mahusiano yao. Na ni kweli Paula alikuwa anakasirika, anafuta kabisa posti ama anamunfollow na mambo mengine kama hayo, kama mara mbili hivi. Mara ya mwisho tuliona namna ambavyo Rayvanny alienda kumwomba msamaha kwa kumpelekea mdoli kule Uturuki, mahali ambako alikuwa anasoma, lakini baadaye tukaona wamerudiana vizuri na kadhalika, penzi likawa linaendelea, lakini baadaye ndo kimoja mpaka sasa hivi. Kwa yale yote alichangiwa na wivu, pengine Paula hakuwa akiamini kwamba kweli Rayvanny anamdate yeye peke yake. Sasa unafahamu wanaume ukimuhisi muhisi hivyo, ama wanakuambia ukweli alafu wewe bado unaendelea kuweka mkazo kwa jambo ambalo hauna uhakika nalo, mwenye uhakika anakuaminisha alafu hutaki, hawezi akakaa hapo, anaona ni kama ni kudharaulika, unaishije na mtu ambaye hakuamini. Lakini kuna hili jambo la kususa. Paula hii kususa, hata mama yake anaelewa kabisa ni mtu wa kususa susa ama kunyali nyali hivi. Hata Martin Kadinda siku ambayo anamuishi birthday Paula aliandika vitu kama hivyo kwamba yani mimi awali nilivyokuwa nakuona nilikuwa nakuona mtu fulani hivi unayejisikia sana, nilikuwa sikuelewi, nilikuwa nasapotiana na wengine ambavyo wanakutafsiri kwamba ni mtoto fulani hivi wa ajabu sana, lakini nilivyokuwa karibu na wewe ndo nikagundua kwamba ni kweli una vijitabia tabia fulani vya kunyali, kususa susa na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo Paula ni mtu wa kususa jamani, pengine alimsusia hata huyo Paula ndo huyo Rayvanny ndo kitendo cha kuachana. Lakini ukizungumza kwa habari ya hii kudeka, hakuna mwanaume ambaye hapendi kudekewa. Na ni nature ya wanawake kudeka. Ni wanawake wachache sana ambao hawawezi ama hawapendi kudeka. Lakini asilimia kubwa ya mabinti jamani, tumeumbiwa madeko, hasa pale tunapopata kutudekeza ama hasa pale tunapokuwa na wapenzi. Kwa sidhani kama hiki kitu kilikuwa kinamkwaza Rayvanny, kwa sababu bila shaka alikuwa anajua kuspoil, alikuwa anajua kudekeza kweli kweli, japokuwa mambo yalivyomwagika tuliona Paula akiimba ule wimbo Deka Deka ule wa Harmonize, watu wakawa wanasema ina maana umeamua kumuumbua Rayvanny kwamba yeye alikuwa hakudekezi, haulitamani naye akupe gari hakukupa ama ni nini? Yaani kuna namna fulani hivi watu hawakuelewa, lakini hapa kwenye wivu na kususa hizi watu ndo wamezipigia mstari kusema kwamba hivi ndo vijitabia pengine ambavyo vimemkwaza Rayvanny na kuamua aondoke tu. Wewe mwanamke gani wivu kupitiliza? Maana wivu sawa uwepo, lakini kiasi, kila kitu kina kiasi. Ukizidi ni lazima tu utamkwaza mwenzako. Kususa susa sawa, unajua kususa inaweza ikawa unadeka, lakini sasa ikizidi hiyo sasa inaitwa ni kususa, sio kudeka. Maana kuna tofauti kati ya kudeka na kususa. Ukisusa kwa kudeka, basi kidogo tu kishikashikwa kishavu hapo, kichekeshwa chekeshwa, basi tabasamu linarudi, umemaliza kudeka kwa kususa. Lakini sasa mtu akwambia hiyo tabia yako ni kususa, basi mtu kweli anasusa kweli, unajua susa wewe, unajua nuno wewe, anaweza kukususia hata siku mbili. Sasa hayo mambo gani jamani, unakaa kwenye nyumba mnasusiana, mnanuniana hata siku mbili, jambo ambalo wengi sana pengine kwa Paula hawakuwa wakilifahamu, sababu Paula ni mtu wa kutabasamu mara nyingi sana. Hata unajiuliza hivi huwa ananuna kweli? Huwa anakasirika? Pengine hata kununa kwake ni kwa muda mfupi, then anarudisha tabasamu, kwa sababu hata kile kipindi ambacho mama yake alimkwaza kwa kurudiana na Harmonize, hakuna mtu ambaye alitarajia kuona kwamba Paula pengine angerudisha moyo kwa mama yake. Japokuwa wengi walikuwa wanamplease na kutamani Paula aweze kumsamehe mama yake, lakini aliweza kusamehe na akamfanyia surprise kwenye pete. Paula akaweza kwenda pale, jambo lililomtoa machozi. Hata mama yake ambaye ni Kajala hakuweza kutarajia kabisa kuona kama mwanae angekunjua moyo na kuruhusu lile jambo, na mpaka sasa hivi ameweza kusupport for 100% penzi la mama yake na Harmonize. Anyway, achilia comment yako. Je, unaamini kwamba kususa, kudeka na wivu ndo vitu ama vijitabia ambavyo Rayvanny hakuwa akivipenda kwa Paula, especially hapo kwenye wivu na kususa, vinachangia kwa Rayvanny kuachana na Paula, kwa sababu hivi ndio vijitabia vyake hivi. Hapo kwenye wivu hapo, kususa ndio mule mule, kudeka usiseme, kununanuna na kadhalika. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.